Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni wakati mwingine, siku ya leo, siku ya Ijumaa, ni maombi ya usiku ambayo mara nyingi tumekuwa tukiyafanya mahali hapa. Basi na tuanze ibada hii takatifu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Sema na mioyo yetu wakati huu na saizi. Tuko tayari kusikia ujumbe wako na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Anza nasi, hitimisha pamoja nasi. Amen. Rafiki yangu, mtu wa Mungu unayesikia sauti hii, tumekuwa na maombi ya mara kwa mara usiku, na leo nataka nilete ombi hili, lakini tukiwa tunaongozwa na neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura hii ya 17 kuanzia mstari wa 31 na kuendelea. Na baada ya hapo tutaomba kwa kifupi kabisa ili kusudi Mungu aendelee kutuhudumia. Na kitabu ni Samueli wa kwanza sura ya 17 31. Nataka tuzungumze machache na baada ya hapo tuingie kwenye maombi ya usiku wa leo. Neno linasema, na maneno hayo aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi ni mtumishi wako, nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Nataka kuzungumza juu ya katika maisha yako usizimie moyo siku zote. Ni neno ambalo linasema juu ya maisha yako na kwamba usizimie moyo kwenye maisha ya kwako kila siku. Ni kitabu ambacho kinazungumza habari ya Sauli na Daudi. Daudi aliposikia watu wakamwendea, wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita Daudi. Akamwambia Sauli asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu ambaye ni Mfilisti. Anazungumza Daudi kwa ujasiri, anasema mimi ni mtumishi wako, nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Lakini Sauli anamwambia maneno ya kumkatisha tamaa ya kwamba huyu jamaa ana uwezo mkubwa mno, ana nguvu kubwa mno, uwezo wake ni wa hali ya juu mno, wewe ni bado mtoto mdogo tu, kijana mdogo tu. Na dunia imejaa watu wa namna hiyo ambao wanakuona wewe hauna uwezo, wanakuona mdogo tu, wanaona maisha yako ni you are nothing mbele ya vitu, mbele ya watu, mbele yao. Wengine inawezekana wana taasisi kubwa, wana maisha makubwa, wana kila kitu. Kwa wanapokuona wewe wanakuona you are nothing, you are nothing, maanake kwamba wewe ni si kitu. Lakini nataka nikwambie kwamba Daudi alikuwa ameshapakwa mafuta na Mungu mwenyewe kwa mujibu wa Biblia yake. Alikuwa katika hali ya udogo, lakini Mungu alikuwa amewekeza kitu kikubwa kwake. Kwa hiyo nataka kuzungumza naye kwamba asikudharau mtu yeyote. Uwezo uliowekewa ndani yako ni uwezo mkubwa mno. Mungu amewekeza kitu cha ajabu. Kwa hiyo ombea ule uwezo wako wa ndani na ombea roho yako isizimie, moyo wako usizimie. Hata kama unapitishwa kwenye nyakati ngumu kiasi gani, wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni giant, ni jitu la ajabu. Simama na Mungu siku zote za maisha kwako, utaona mambo yako yakinyoka, yale yaliyokuwa katika hali ya kushindwa yatasimama. Ndio maana mtumishi wa Mungu hapa Daudi anamtia moyo Sauli, anamwambia mimi ni mtumishi wako, hakika asizimie moyo mtu yeyote, mimi niko tayari kwenda kupigana, na mimi nimesimama mbele yako na mbele za Mungu kukuambia kwamba nenda mbele za Mungu kwa uhakika ukapigana na Mfilisti. Mfilisti ni mtu yeyote ambaye yuko kinyume na wewe. Mfilisti ni ibilisi ambaye ni ibilisi yuko kinyume na wewe, na anaweza kutumia watu wa karibu na wewe, wengine ni marafiki zako, wengine ni watu wa karibu kabisa, akawatumia kuwa Wafilisti, kuwa watu ambao wakwenda kinyume na wewe. Kwa hiyo siku ya leo mwambie Mungu, niko tayari na hakika moyo wangu hata kama umezimia, sitazimia moyo tena kwa jina la Yesu. Na kisha funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nimesimama mbele zako na mbele za umati huu, watu wako wote wanaofuatilia ibada hii mataifa mbalimbali nchini Tanzania na nje ya nchi.
Nimewaombea mfalme wa wafalme wasizimie moyo kama ambavyo Daudi alimwambia Sauli, na mimi nimesimama saa hii na wakati huu kuwaombea kila mmoja mmoja, asizimie moyo mtu mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Nimewaombea na kuwatia moyo katika maisha kwao. Baraka zako na uweza na nguvu na mamlaka na neema ziwe wewe Mungu wa mbingu na nchi. Nimeombea mioyo yao, asizimie moyo mtu mmoja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nimeinua mioyo yote iliyokwisha kukata tamaa. Baba, usikie maombi haya. Baba, usikie maombi haya. Baba, usikie maombi haya. Nimewaombea, nimejiombea na mimi katika jina la Yesu. Asizimie moyo mtu yeyote. Asante Yesu, maana umekwisha kusikia maombi haya na utasimama pamoja na wanao. Nimewaombea kwa majina yao na nafasi zao, usiwache wasipungukie, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na mwenye pumzi moja aseme amen. Mungu akubariki sana. Siku ya leo ni siku ya Ijumaa. Simama na Mungu na Mungu aende na wewe katika harakati za maisha yako, kwa jina la Mungu Baba Mtakatifu. Amen. Kwaheri.
I'm a winner man. Say to that devil, I'm a winner man.